Your season of visitation. Mungu asifiwe. Tumeanza kujifunza tangu jana kuhusu kujua majira ya kujiliwa kwako ili kuendea utumishi kubwa zaidi. Mara nyingi watu wa Mungu tumetumika kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Tumejua kwamba wokovu ni kuingia ibadani na kutoka na kusubiri siku nyingine ya ibada, kuingia na kutoka na kusubiri siku nyingine ya semina au ya kongamano, unaingia na kutoka, na maisha yetu yamebaki kwenye ule mzunguko. Mungu asifiwe. Na ndiyo maana siku za leo, sema siku za leo, tunaona watu wachache wanaoitwa na kuingia katika huduma. Siku za leo, siku zetu, kila mtu aliyeokoka kitu cha kwanza alikuwa ni mwinjilisti. Kila aliyeokoka, akiokoka leo, kitakachomsaidia kusimama ni kuanza uinjilisti saa hiyo hiyo. Anaanza kuambia watu kwamba nimeokoka. Na haikuwa tamu sana kusema umeokoka, maana ni umetangaza vita vya kiroho na vya kimwili. Kama ni mama anafukuzwa nyumbani, mke na anafukuzwa na mume wake, watoto wanafukuzwa, matatizo yalikuwa ni mengi. Lakini jinsi watu walivyoenda, Mungu asifiwe, lilikuwa linafanana na lile kanisa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema watu wakaanza kupigwa pale Yerusalemu na watu wakaanza kutoka wakikimbia, lakini Biblia inasema wakihubiri Injili kule walikokimbilia, na kukawa na watumishi wa Mungu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Motivation yao ilikuwa ni kumpenda Mungu, ilikuwa ni kuhubiri Injili watu waende mbinguni. Leo hii wengi ambao wanaingia kwenye huduma wana motivation tofauti. Yesu asifiwe. Nikianza biashara ikikataa, nasema inaonekana Mungu ananiita, ndio maana nimeshindwa biashara, ili nikafanye nini? Kazi ya Mungu, maana naona siku hizi ina hela. Naomba nikwambie, ukianza kazi ya Mungu kwa ajili ya hela hutaenda mbali sana. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Wale walioanza kazi hii ya huduma hawakuwa na motivation ya kupata pesa, hawakuwa na motivation ya kupata magari na majumba. Na wengine ilifika mahali wakasahau. Unamkuta mzee wa imani ana miaka 80, hana nyumba ya kuishi na hana gari, na hivyo havimsumbui. Ninaongea nini? Siongei kwamba tukae maisha duni, hapana. Ninauliza motivation ni nini kinachotusukuma kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akauona mji, na alipouangalia akasikia huzuni, akaanza kulia. Akauangalia Yerusalemu akalia, alipoona watu ambao hawajui kwamba Yesu ameshakuja kuwasaidia. Mungu atukuzwe. Muulize jirani yako, unajua Yesu ameshafika kukusaidia? Maana mara nyingi tunakaa ameshafika na hatujui. Tunakaa tukikawaida. Lakini baadaye unalia, Yesu uko wapi? Si uje unisaidie. Kumbe ameshafika akaondoka. Akawaambia, laiti mngalijua mambo ya amani yaliyoandaliwa kwa ajili yenu, lakini yamefichwa kwa sababu kuna giza iliyokufunika usijue majira ya kujiliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 12. Nyakati wa Kwanza 12. Tunasoma mstari mmoja wa 32. Nyakati wa Kwanza 12 ule mstari wa 32. Mungu asifiwe. Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32 inasema, na wana wa Isakari, watu wenye nini? Akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua majira. They had the understanding of seasons. Alafu Biblia inasema wao ndio waliokuwa wanaongoza watu. Maana yake hata wale vichwa walikuwa wanawategemea wao wawaambie tunaishi majira gani na tunatakiwa tufanye nini. Wanasema walijua majira na kuelewa Israeli walipaswa kufanya nini. Sema amina. Wakati ni majira yako ya kujiliwa, kuna mambo unayotakiwa kuyafanya. Mwambie jirani yako kuna mambo unayotakiwa kuyafanya. Sasa yale mambo unayotakiwa kuyafanya yanakujaga pamoja na ufahamu kwamba haya ni majira yangu. Usipoelewa yale majira na yale mambo ya kufanya, huwezi kuyaelewa. Yesu Kristo asifiwe. Nasema Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Wana wa Isakari, watu wenye ufahamu wa kujua majira na kwamba Israeli anatakiwa afanye nini katika yale majira. Wana wa Mungu siku za leo, watumishi wa Mungu siku za leo, wengi hawana ufahamu, hawana akili ya kujua wapo kwenye majira gani. Mungu atukuzwe sana. Na ndio maana unakuta mambo yanaenda, yanapita, we unaona tu mambo yanasonga, maisha yanaenda tu. Na ndio maana tunaimba wimbo unaofanana na wasio na matumaini. Mungu wetu apewe sifa. Unakuta mtu ambaye anampenda Yesu na yule ambaye hamjui Yesu kabisa wanaongea lugha zinazofanana. Huyu akisema uchumi ni mbaya na huyu anasema uchumi ni mbaya. Kwa nini wote wanaona sawa? Kwa sababu wote wanatumia macho ya nyama. Ukienda zaidi ukaanza kutumia macho ya rohoni, hutaongea kama wao. Mungu asifiwe. Season ambazo ni za ugumu kwa watu wengine zinaweza zikawa ndo za neema kwako. Halo, nitakuja hapo Mwanzo 26, nitaisoma baadaye. Lakini ukiisoma utakutana na mtu ambaye anaitwa Isaka. Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Na Biblia inasema kukatokea njaa kipindi cha Isaka, sio ile ya kipindi cha nani? Cha Ibrahimu. Na Isaka akaplani kimwili jinsi baba yake alivyoplani. Aliambiwa kulitokea njaa na tukaenda wapi? Misri. Na yeye akaanza kujiandaa kwenda Misri. Na akiwa ameanza safari, Mungu akakutana naye njiani akamwambia usiendelee zaidi. Kwa nini Mungu? Kuna njaa, ninajua kuna njaa. Wewe kaa hapa. Wewe ni mtu tofauti. Majira yako ni tofauti. Akaambiwa hivi, kaa katika nchi hii. Na ukikaa katika nchi hii, lima. Fanya nini? Lima. Sikia, majira yanaendana na kazi ya kufanya. Mwambie jirani yako majira hayakujii na ukakaa bure. Ndio maana yakija Mungu atakwambia fanya hivi. Akamwambia lima. Isaka akaangalia, hivi ninawezaje kulima wakati wa kiangazi? Lakini akatii lile neno, maana ni neno la kinabii linaloungana na majira yake. Kila season ina prophetic word. Huwezi ukaingizwa kwenye majira bila neno la kinabii. Kinachokuingiza kwenye majira ni neno. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Sikia nikwambie kitu. Kuna vitu utafanya. Inawezekana wewe unamiliki biashara au unamiliki kampuni au mahali ambapo umeajiri watu na unaendesha hiyo kazi kama biashara yako. Halafu Mungu akaweka kwenye akili yako, fanya kitu fulani. Mungu atukuzwe. Nina mtoto wangu wa kiroho, naomba nimtolee ushuhuda. Yuko Kenya, ana shule yake binafsi.
Yule madam mwaka huu mwezi wa 6 nikamtembelea. Kenya wanabadilisha system ya education. Kwa hiyo Kenya watakuwa badala ya kwenda mpaka darasa la 8 wamerudi nyuma, hata tumewazidi sasa. Inaishia la 6. Ikiishia la 6 wanaenda sekondari. Sasa sijui kwa nini nilipomwendea nikaenda nikamwombea na nikamwambia, hivi una madarasa ya sekondari? Akaniambia si shule yangu imesajiliwa ni msingi. Nikamwambia hebu anza kujenga madarasa. Mwambie mtu neno. Si umwambie mtu. Kuna watu wananiangalia hivi tu. Mwambie mtu neno la kinabii linatanguliaga majira. Bwana Yesu asifiwe. Lazima upewe neno. Nikamwambia hebu jenga madarasa na ujiandae kwa ajili ya sekondari. Akaniambia tuliambiwa watoto wote wakimaliza darasa la 6 wataenda wapi? Sekondari. Sikiliza, prophetic word ikinenwa haijalishi umeamini au hujaamini. Biblia inasema pale ni mlango wa ngapi? Wa 5, wa 4, Wafalme wa Pili. Elisha anaongea. Anasema kesho majira kama haya. Tomorrow a season like this. Chakula kitakuwepo cha kutosha, kila mtu utakula. Watu wanaangalia wanasema huyu nabii anaongea vitu gani? Wakati tunakula mpaka mavi ya ndege, vichwa vya punda tumemaliza. Sasa ni mavi ya ndege tunapika uji na ugali. Huyu anaongea kitu gani? Mkuu wa majeshi wa nchi ile, wanamuitanga Chief of Defense Forces. Akasimama akamwambia, naonanga bosi wangu anakuitaga huku, lakini leo umechemsha. Hata Mungu angefungua madirisha. Unajua huyu mkuu wa majeshi alijua madirisha ya Mungu ni kama ya nyumbani kwake. Sikia nikwambie, usilinganishe Mungu na ufahamu wako. Hivi Mungu ambaye Biblia inasema nje dunia nzima ni stuli, ni kiti cha kuwekea miguu. Yaani kile kistuli, si unajuanga ukitengenezewa viti vizuri kama hivi. Ai, na yule aliyefanya hii kazi Mungu ambariki. Nimeingia nikakuta madhabahu yamebadilika ghafla. I say, huyo mtu Mungu amkumbuke aliyepata hilo wazo. Nimekalia nikasikia sasa leo nihubiri au nikae kwanza. No. Vitu vizuri hakuna mtu hapendi. Labda tu mchawi. Mchawi kwake ndio apendai vitu vizuri. Mungu asifiwe. Anafikiria kwamba eti mbingu, madirisha ya mbinguni ni kama nyumbani kwake. Naye Mungu miguu yake stuli anayowekeleaga miguu akipumzika sasa. Kama Masihi Bwana alivyopumzika kwenye kiti hicho cha enzi. Sasa eti kiti chake cha kuwekea ni dunia. Sasa si amekaa kwenye kiti eh? Dunia si ni stuli, iko kwenye ile nyumba yake. Sasa tengenezea hiyo nyumba madirisha kwenye akili yako uone yakoje. Mpaka sasa hujanielewa. Mungu asifiwe. Akaambiwa, sikiliza mkuu wa majeshi, utaona kwa macho yako, nitakachokunyima ni kula, maana umeshakataa. Mungu asifiwe. Ilitokea haikutokea? Saa hiyo akisema, jamani, maafande, wewe kanali na nani, hebu hao watu wapangwe vizuri. Yaani walisha mkanyaga saa nyingi. Hawajui mkuu ndio huyu. Ni neno linatimia la kinabii, mambo yake yakaishi hapo. Mwambie jirani yako, neno la kinabii linatangulia majira. Nikamwambia jenga madarasa, na yeye ananitii sana, akaanza kujenga na akaweka msingi wa gorofa. Juzi tumeenda pale na mke wangu tukakuta amejenga madarasa ya chini, floor ya kwanza, na anaenda ya pili. Sikia, sikia. Si Kenya uchaguzi ukafanyika mwezi wa ngapi? Mbona mlikuwa mnaombea Kenya sana isena nyie? Mwezi wa 8 si ulifanyika eh? Akachukua sasa Ruto, akaweka kamati iangalie hawa watoto wanaomaliza la 6 bado waende sekondari.
Kamati ikasema wabaki wapi? Primary. Sekondari yao iwe hapo primary, maana bado ni wadogo. Yule mtu wangu akapata tiki. Sasa juzi ananichekesha, ananiambia sasa ni shule yangu ina junior secondary. Maana rais amesema wataendelea hapa. Sema amina. Unaweza ukaanza kufanya kitu ambacho hata bodi yako hawaelewi. Na ukamwambia hivi ni vitu gani hivi unavyofanya? Hivyo vitu waambie hivi mtaelewa baadaye. Kuna vitu havieleweki mapema. Jana niliangalia nikakutakuta kuna vitu vizuri vimefanyika hapa. Japo sijatembea, nitakuja kutembeza na baba siku moja tukimaliza kongamano. Na nikafurahia. Unajua mtu mwenye ufahamu mdogo anaweza akauliza, mbona tunaambiwa hela ya kongamano, sasa mbona waliharibu hela hizi? Mwambie jirani yako usifanane na yule mkuu. Kila majira yana neno. Na neno likitoka, sikiliza. Bwana asifiwe. Neno likitoka, unajua Baba Mathayo hapa ni mbeba wa maono wa hii huduma. Kuna vitu Mungu atamwambia na atamuita mwenyekiti wa ujenzi au wa maendeleo. Sijui kama yupo, sijui mnamuitaga nani. Kama anaitwa mwenyekiti wa maendeleo au ni wa ujenzi au ni wa nini. Alafu anamwambia kuna jambo Mungu ameniambia tufanye. Sikiliza nikwambie, wewe unayeshughulika na hizo shughuli, ukiambiwa hata kama akaunti ya Nayoth inasoma 0000, mwambie baba tutafanya. Mungu, hakuna siku Mungu atasema jambo lifanyike kama hana mkakati wa kulifanya. Kuna mtu ananisikiliza? Mungu hakutegemei wewe ili afanye, wala anitegemei mimi. Biblia inasema, Mungu, oh my God, Mungu, your word is forever settled in heaven. Neno lako milele yote limedhibitika mbinguni. Kwa hiyo kama neno la Mungu milele limekaa mbinguni, limesettle mbinguni, litatenda kile ambacho Mungu alituma kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akaangalia akaona watu ambao hawaelewi ni majira gani, akalia. Akawaambia mtashtuka siku mkikuta mmezingirwa. Mwambie jirani yako usisubiri uzingirwe. Usisubiri maadui wakupige chini. Kuna watu wako chini hapa wanaendelea kugaragara, wameshapigwa. Maana kuna majira Mungu alitaka kuwaingiza hawakujua. Yesu anawaambia watawapiga mpaka chini na watoto wenu. Na unagundua pale unapoanza kuona mambo hayaendi, unaanza kulia. Unajiuliza nini kinaendelea? Oh, nilipishana na majira ya Mungu. Sikujua. Hebu kuanzia leo Mungu akupe ufahamu wa kuelewa. Nasema Mungu akupe ufahamu wa kuelewa. Mungu akupe ufahamu wa kuelewa. Watumishi wa Mungu, Mungu akupe ufahamu katika haya majira mapya. Mungu anaweza akakwambia panua hili hema na una waumini 20. Na hema lako ni la kubeba watu 100, alafu Mungu anakwambia ongeza liwe la watu 300. Unajua kuna watu hapo ndani wengine watahama, maana wataona baba kichwa kimeanza kuruka. Sasa wewe unatuambia tuongeze jengo. Ndio hili umeshindwa kujaza hili. Wanakwambiaga hivyo. Kwani mimi ndio kazi yangu kujaza? Mungu asifiwe. Si ni kazi ya Mungu aliyeniita. Ameniambia labda anataka kunifanyia sherehe. We fanya kile Mungu anachosema. Wale ambao hawaelewi wala usishindane nao. Mungu asifiwe. Ngoja waone Mungu atakapofanya. Maana Mungu ana mikakati, akikwambia kitu anajua kinaishia wapi. Sikiliza, wengine Mungu atakubadilishia biashara. Makarabashana. Nasema Mungu atakubadilishia biashara. Acha kung'ang'ania pale kama ulipewa na babu. Najua kuna wengine wanafanyanga vitu kama ni irizi. Yaani anang'ang'ania tu, anajua hiki ndicho ninachojua, siwezi kitu kingine. Mungu akikwambia badilisha hiki kitu, mwambie saa nimesikia, unataka nifanye nini? Anakuondoa kwenye biashara ya kuuza vyakula, anakupeleka kwenye biashara ya kuuza nguo, au vice versa, anakutoa huko anakuleta huko. Ni vitu hujazoea, lakini Mungu amesema. Mungu amesema. Lile neno ndilo litakalo kusustain. Mwambie jirani yako tunahifadhiwa kwa neno. Na kwa nabii Mungu alimtoa Israeli Misri, na kwa nabii he sustained him, alimthibitisha. Tunathibitishwa kwa lile neno lililotutoa. Mwambie jirani yako, lile lililokutoa ndilo linalokudumisha. Kuna mtu amenisikia? Hebu rudia hayo maneno kwa nguvu tena kidogo. Mungu asifiwe. Majira mapya hubeba hatima. Umeandika hiyo point eh? Kuna waandishi wazuri, na nikuombe ukiandika usiende kutupa hili daftari. Yale masomo yote kuanzia Jumapili yarudie rudie, yarudie rudie, omba kulingana na hayo mafundisho. Amen. Nimesema nini? Majira mapya hubeba nini? Hatima. Seasons carries destinies. Hatima yako imefungwa kwenye majira yako ya kujiliwa. Kwa hiyo kama hutaelewa yale majira, maana yake hutaelewa hatima yako ni wapi. Ndio maana unaonaga kuna watu wengine, yani huduma zao. Hebu mwangalie mtu kwanza, mwangalie tu jirani yako, labda kama uwe mtu wenye roho mbaya. Kuna watu yani akijikausha hivi utafikiri ni wale midoli wanaovalishwa nguo kule mjini. Hebu ngusa uangalie kama ni mtu. Muulize ni wewe? Haya, niangalie. Bwana asifiwe. Haya, mwangalie jirani yako sasa. Mwambie hivi, usipoelewa majira yako utaelewa hatima yako. Swali la pili muulize, unajua huduma yako? Kuna watu huduma zao ni kupiga huduma za wengine. Yaani hiyo ndio huduma anayofikiria aliyopewa. Amepewa na nani sijui, lakini ni mtaalamu wa kupiga huduma za watu wengine. Mungu asifiwe. Unakuta huko hapa, ukimkuta mtu mpya kwenye praise, unaanza kumgusa. Unamfahamu? Hata mimi ni kama namfananisha vile. Ametoka wapi? Ameingia ingiaje huko na sisi ndio wenyeji? Ulishapitwa. Muulize jirani, huduma yako ni ipi wewe hapa? Wewe unafikiri tutakusubiri wakati huku ndani mafuta yanatokota? Eti tukusubiri mpaka ujue wewe umekuja kufanya nini hapa? Utakuta tumesha kuovertake. Halo, kuna watu kazi yao kubwa, huduma wanaofikiri wanayo ni kucriticize. Kiswahili kizuri ni nini? Yule mwalimu wangu kukosoa. Haleluya. Buku la 5. Hicho ni kitu kikubwa sana umekula wewe hujui. Mwambie mtu usio unakosoa kila kitu. Bwana asifiwe. Sikumbuki ni rais gani aliyewahi sema hivi, jamani, wapinzani waliposikia upinzani walijua tu ni kupinga kila kitu. Mungu asifiwe. Usipinge kila kitu. Usikosoe kila kitu. Nasikiliza, ukiona mtu yuko busy sana kwenye kucriticize, kwenye kukosoa kosoa, hana kazi ya kufanya. Anybody who is busy can never be a busybody. Am I talking to somebody? Kuna mtu naongea naye? Mtu yeyote ambaye yuko busy, huwezi ukamkuta kwenye vigoda vya umbea. Huwezi. Maana huo muda ataupata wapi? Ataupata wapi? Nauliza, huo muda wa kukaa anze kuongea ya watu wengine ataupata wapi na yeye yuko busy? Yesu asifiwe. Mimi nakaaga, unajua kanisa langu liko karibu na mji kule Sekei. Lakini naweza nikamaliza miezi mitatu sijafika mjini. Ukikutana na watumishi, tulijua ulisharudi kwenu tena, nawauliza mnaniombeaga nirudi? Bado sijarudi na sirudi. Tulijua umesharudi, hatukuonaje. Sasa mtanionaje? I'm too busy. Mimi niko busy kwenye shughuli niliyotumiwa. Sikuambiwa kuna hoteli yenye kahawa ya watumishi hapa mjini mimi. Sicho nilichotumiwa.
Halo. Muulize jirani yako, wewe unapotezeanga muda wapi? Muulize nayo mafuta umemwagia wapi? Maana wengine wamemwaga mafuta yameshaisha. Maana huko kwenye hivyo vikao ndio yanavuja, yanaendelea kuvuja. Unajua unapopiga umbea sana na maneno ya watu wengine, unapunguza mafuta yako. Unabaki kuwa mtu wa kawaida. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Muulize jamaa anaitwa Samsoni, kitabu cha Waamuzi. Samson, Biblia inasema kila siku akiamka anaangalia mji gani amesikia una kamsichana. Anaambiwa ni Gaza, anashuka huko. Anasikia ni Ashtoreth, anashuka. Na kote akishuka anashuka, anaenda anaanza kuuliza nilisikia hivi na hivi na hivi. Si mwisho alishtukia mtu wa kawaida. Bwana asifiwe. Akanyolewa, yeye hakujua kwamba nywele zimeenda. Anashika vipi? Lakini akasema nitaamka kama siku zingine. Akakuta nguvu imeondoka. Mwambie jirani yako jihadhari sana na vikao ambavyo havina maana. Mungu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu majira yanabeba hatima. Ukielewa majira yako yanabeba hatima yako, unailinda. Unailinda. Unajua kuku akiona yai anaona kuku wa kesho. Wewe ukiona yai unaona omelette. Mnaanza kushindana na kuku. Wewe unaona omelette, kuku anaona nini? Kifaranga. Na siku yule kuku akilalia lile yai hataki kuliachia. Kuna kitu anajua kiko hapo, kuna destiny iko hapo kwenye hiyo yai. Wewe ukimalizana na omelette ni umeshiba na umeondoka zako. Wala hujui kwamba umekula kuku na kizazi cha kesho cha Mr. na Mrs. Kuku. Umeshakula kizazi chao cha kesho. Na Mr. na Mrs. Kuku wanashangaa. Maana wao walikuwa wanatengeneza nini? Future destiny. Sema amina. Mungu anataka uwe na ule ufahamu kwamba majira yangu yanabeba kesho yangu, yanabeba hatima yangu, alafu unaanza kuifunikia kama kuku akufunikavyo mayai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiona omelette akitaka uchukua unamgonga. Si ndio? Hebu mkute akilalia alafu angalie kama unaingiza mkono. Anakwambia wewe una tabia kila siku unakula kesho yetu. Unaondoa mkono. Siku 21 zikiisha unashangaa. Yale maomelette uliokuwa unatamani yamebadilika. Mrs. Kuku ametoka na watoto wengi. Na Mr. Kuku anaona kwamba hapa tuna kesho. Hata kesho mimi nikiliuliwa sikukuu, ninajua kuna kajamaa katawika hapa. Lakini ukila yote wanabaki wakiwa na huzuni. Kuna watu wameshamaliza destinies zao kwa ngiza ya kutokujua majira ya kulijiliwa. Yesu asifiwe. Naomba nitaleta point kadhaa. Sema point. Kuna point kadhaa ambazo tutaziangalia kuhusu unapotambua ni majira yako, ufanye nini ili uende next level, uende kwenye kiwango kingine cha utumishi. Mguse mtu mwambie kukaa mahali pamoja ni mbaya sana. Mungu asifiwe. Unaona hizi speaker ni za plastiki, si ndio? Zina mbao na plastiki. Hii mbao na hii plastiki huwa haishiki kutu, si ndio? Ni kweli au sio? Haya, ziachwe hapa bila kusogeza. Wanadeki tu wanazikwepa. Baada ya mwezi mmoja ukinyanyua utakuta kutu hapo. Si ndio? Kwa nini pawe na kutu na hizi ni mbao na plastiki? Na hiki kilichoko chini pia sio chuma, ni tiles. Ni kwa sababu imekaa mahali pamoja. Mwambie hata wewe ukikaa mahali pamoja unaanza kuota kutu. Mungu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukikaa kichwa chako hakifanyi kazi, huko tu mahali pamoja, unaanza kuwa rusted. Na kutu inasababisha ugonjwa mmoja mbaya. Unaitwa nani? Kumbe hujui, nitakwambia kesho kutwa. Bwana asifiwe.
Pointi ya kwanza, fahamu unachotakiwa kufanya katika majira mapya. Fahamu unachotakiwa kufanya katika majira mapya. Understand what you are supposed to do in your new season. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Isakari walipewa understanding. Sema ufahamu. Siwaongei tu na hao walioko hapa mbele, mpaka kule nyuma kwenye benchi. Sema ufahamu. Sema tena wote. Ufahamu. Kwa hiyo fahamu kile unachotakiwa kufanya katika yale majira ya kujiliwa. Maana majira ya kujiliwa yakifika, kuna assignment. Teacher, what is an assignment? Kazi. Mwambie jirani yako kuna kazi unapewa. Sio ya kukaa. Kuna kazi unapewa ya kufanya. Ndio maana Biblia imesema pale Nyakati wa kwanza, anasema nao wana wa Isakari waliokuwa na ufahamu na akili ya kujua majira walijua yapasayo Israeli kufanya katika yale majira. So kuna kazi ya kufanya. Hiyo ndio pointi yetu ya kwanza, fahamu kile unachotakiwa ufanye katika haya majira. Mungu natakiwa nifanye nini? Kuna wengine Mungu atakwambia omba, panda mlimani siku 3, siku 7, siku 21. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, usipoomba umepishana na haya majira, utabaki na hadithi za Abunuwasi. Hapo zamani za kale fisi na sungura walisema, hawajawahi kusema, hawajawahi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ili kuepukana na hadithi za Abunuwasi, fanya kile unachoambiwa. Mungu anakwambia ufanye nini katika hayo majira ya kujiliwa. Amekujia ndio, saa nimekuona karibu. Kile atakachokuamuru fanya. Halo. Wengine anakwambia act, sio kwa maombi, lakini chukua hatua fulani, nenda mahali fulani. Sikiliza nikwambie, kuna watu Mungu anawahamishaga maeneo kwa ajili ya majira mapya ambayo anawaandaa. Lakini jana niliongea kuhusu comfort zone, mahali pa starehe. Sasa nimeshazoea hapa, niondoke hapa sasa niende wapi? Sasa nitafanyaje? Nitahamishaje? Hapana, haiwezekani. Kwa hiyo unajifunga, unabaki hapo. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu alitaka akupeleke cha juu zaidi. Mwambie mtu uwe na utayari. Ukijua cha kufanya wewe fanya, hata kama akileti maana. Kama umenielewa sema amina. Sio nisalimie jamani. Bwana asifiwe. Joto limepanda sana eh? Naona wengine tunasikia joto. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akikuambia haya ni majira yako, anakupa kazi. Do whatever he says. Mwambie jirani yako fanya tu anachokwambia. Haleluya. Fanya anachokwambia. Ufanye anachokwambia. Mwanzo 12. Mwanzo 12, naomba uiproject mara moja hapo. Mlango wa 12 wa Mwanzo mstari wa kwanza. Mungu asifiwe. Naona bado haijafika. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Najua tunajua haya maandiko, si ndio? Lakini kuna vitu nataka tuvitoe kwenye haya maandiko. Mwanzo 12 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abrahamu, toka. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako. Uende wapi? Mpaka. Sema uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mstari wa pili. Bwana asifiwe. Acha nisome kwenye Biblia yangu. Aha. Mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Angalia hii mistari miwili, Mungu anaongea na mzee Ibrahimu, na anapoongea na Ibrahimu, majira ya Ibrahimu ya kuanza kuinuka yamefika. Halo, unajua ukisoma mlango wa 11 utashangaa sana. Kwanza hiyo utaipata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume pale mlango wa 7. Wakati ni Stefano Stefano alipokuwa akishuhudia habari za jinsi Mungu alivyo mtafuta mwanadamu hata akaja kumleta Yesu, aliongea sana kuhusu baba yetu Ibrahimu. Halafu anasema hamjui ya kwamba Mungu alimtokea Ibrahim akiwa Mesopotamia. Mesopotamia ndo mji, ndo kule Uri walikokuwa wanaishi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye Ibrahimu akaondoka na Tera baba yake baada ya Naori kufa. Naori ni baba yake Lutu, alikuwa brother wa Ibrahimu, na ndugu wake watatu alikuwa anaitwa Haran. Kwa hiyo wakaondoka Ibrahimu na Tera na Lutu na Sara. Na walipoenda, Biblia inasema naye Tera baba yake Ibrahimu akafika Haran akasema tukae wapi? Tukae hapa. Walikuwa wanapelekwa Haran. Na kuuliza, walikuwa wanapelekwa Haran? Bwana asifiwe. Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu waende wapi? Waende mpaka Kanaani. Lakini safari ya kutoka Mesopotamia haikuanzishwa na Ibrahimu, ilianzishwa na Tera. Na Tera hakusemeshwa na Mungu. Kusudi au purpose alikuwa na Tera lilikuwa na Ibrahimu. Na walipofika Haran, kama baba wa nyumba Tera akasema tukae hapa, na Ibrahimu akaendelea kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakaendelea tu kukaa pale, wakaendelea kukaa pale. Walipokuwa wanakaa pale, Biblia inasema ya kwamba Tera akafa. Tera alipokufa, ndio hapa tunasoma mlango wa 12, Mungu akamtokea mara ya ngapi? Anamwambia ondoka wewe, ondoke pale kwenye nyumba ya baba, katika nchi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu anamwambia mambo matatu. Mambo mangapi? Jambo la kwanza, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Jambo la pili, nitakubariki. Jambo la tatu, alimwambiaje? Talikuza jina lako. Laiti leo ngalijua mambo ya amani yaliyoandaliwa kwa ajili yako, lakini yamefunikwa, yamefichwa. Haya mambo ndio mambo yalikuwa ya amani ya Ibrahimu. Kumbuka Ibrahimu anatembea mtu wa miaka 70 ambaye hana mtoto. Yesu Kristo asifiwe. Hana mtoto. Kwa hiyo hana amani kwa lugha rahisi. Lakini Mungu anamtokea. Angalia mstari wa 4. Nilikwambia point yetu inasemaje? Nataka nione wale ambao tuko sawa. Point yetu inasemaje? Fahamu nini unachotakiwa kufanya. Haleluya, katika majira hayo mapya. Hayo majira yako ya kujiliwa. Know what you are supposed to do. Amen. Usiambiwe tu ukakaa. Mstari wa 4 unasemaje? Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Sema akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Hebu angalia huyu mtu anatii sauti. Akaenda, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Haran. Alipotoka wapi? Haran. Alipotoka wapi? Sio Ur wa Kaldayo, sio Mesopotamia. Alipotoka wapi? Haran. Wamepiga kambi ya miaka 5.
Unajua unapo stuck mahali ulikuwa unaenda na umestuck, mara nyingi usipojiangalia unapoteza hata haya maono. Mungu atukuzwe sana. Mungu atukuzwe sana. Utaendelea kuangalia angalia. Mwanzo 37 Mungu anaongea na mtu anayeitwa Yakobo. Yakobo ameondoka anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Anafika mahali analala usiku akiwa amelalia jiwe. Mtu very desperate, mtu ambaye amechoka, mtu ambaye amekata tamaa. Bwana asifiwe. Unajua huwa ninamwangalia Yakobo, ninajiassociate naye pamoja na watumishi wengi wa Mungu. Hata wewe kuna mahali ulifika ukakata tamaa. Unaangalia juu, unauliza Mungu uko wapi? Haongei. Yakobo akalala, na usiku akiwa amelala akaota ndoto. Ndoto aliyoota hakuota akiletewa uji na Esau. Anaambiwa hebu kunywa rafiki yangu. Anaona mbingu zimefunguka. Mungu asifiwe. Anamuona mbeba hatima yake anamtokea. Malaika wanapanda na kufanyaje? Na kushuka. Ameamka akasema kumbe mahali hapa Mungu alikuwa wapi? Hapa na sikujua. God was just there. Yesu Kristo asifiwe. Sasa ameenda wameagana na Mungu. Ukisoma huko mbele Biblia inasema akaenda akasahau. Si waliagana nitarudi wapi? Hapa. Na nikirudi nitatoa fungu la 10 la vyote. Mwambie jirani yako Yakobo anafanana na walokole wa leo. Yaani wakiwa wamebanwa wanatoanga yani maahadi ya uongo. Mimi wa kwanza kuniingiza mjini hapa TZ. TZ ni huko kwenu eti. Ukienda Kenya utasikia umetoka TZ. Niliingizwa mjini na ndugu mmoja. Nilipokuja ni mgeni, nimemwombea. Anachimba mawe kule Mererani. Akaniambia baba, ukiniombea nikibarikiwa tu. Kitu cha kwanza, andika mahali. Nikamwambia mke wangu nenda ulete daftari. Mimi siandikangi akilini. Nataka niwe na reference. Kitu cha kwanza nitakununulia gari. Nikaandika, nikasema Yesu utukuzwe. Maana sisi tuliuza magari na tukaja bila gari. Tukaja kutumika huku tunatembea kwa miguu. Bwana asifiwe. Nakumbuka huyo Baraka mmemuona yule toli pale. Akiwa kachalika dogo ananiuliza hivi gari yetu ilienda wapi? Haelewi. Gari ilienda wapi? Sasa tunatumika. Akaniambia cha kwanza nitakununulia nini? Gari nzuri. Akasema very good. Ya pili andika mahali nitakujengea nyumba. Akasema Jehova wewe si mkuu sana. Si nimeacha nyumba yangu Kenya, sasa kumbe sitakaa tena nyumba za kupanga. Nikaandika. Jambo la tatu nitakununulia vyombo vya injili ufanye kazi Mungu aliyokutumia. Nikamwambia mwanangu piga magoti hapa nikutamkie. Akapiga magoti. Sikiliza nikwambie. Maombi yangu 99% haikosagi. Nikamwambia Mungu naomba huyu mtu ameongea kitu cha maana sana. Hata kama sio kwa sababu nyingine, kwa hizi sababu hizi tatu, hebu mpe mawe. Nikaondoka kesho yake nikaenda kufanya huduma kwenye mji mmoja. Usiku nikiwa nimelala pale Mbeya mjini, nikaota ndoto. Amepata mawe akauza akapata milioni 75. Nikampigia simu nikamwambia umepata milioni 75 kwenye ulimwengu wa roho. Akaniambia baba, ni hiyo itaanza kufanya ile kazi. Kama uko hapa ujue ninakudai mpaka leo. Kama uko hapa. Unajua unaweza ukawa umezunguka ukajikuta hapa. Karatasi ipo bado tunadaiana. Au tumalize madeni. Hatumalizi hivi mpaka uje uniambie kilichoingilia kati. Mimi sikiliza. Nimemwambia hivyo asubuhi ameenda amepata mawe, ameuza milioni ngapi? Haikupita, haikuzidi shilingi wala kupungua. Kaniambia baba, Mungu ni mkuu sana. Haleluya. Akaangiza gari, nikajua kondari basa kayanda. Jehova, wewe unayemkumbuka mtumishi wako uliomuita akatoka. Sasa ameniambia amepata, nikasubiri kwanza kafurushi kakuniandaa. Si unatakiwa sasa Unakuja kwanza hata nyumbani hata na mchele kilo 25 na mafuta na nini, ili tuanze sasa kujua kwamba yajayo ndio mazuri. Sasa simuoni, tunaendelea kuomba. Mwezi ukaisha, wa pili, wa tatu ananipigia simu saa 7 usiku Baba niombe, kuna magari yangu yamekwama custom. Magari yalikuwa yanatoka wapi? Japani. Kuja wapi? Tanzania. Mbona hukuniambia? Nikamwambia haya, nikakata simu nikamwambia mke wangu simuombe. Sio. Wewe unanifikiria mimi ni mtu rahisi rahisi eh? Muulize mke wangu. Na ni kama sikuombei nakwambiaga tu, wala sikufichi. Kwa nini nikudanganya ukae na matumaini ya uongo? Nikamwambia simuombei. Na mimi nikamwambia sikuombei. Huyu mama alinisumbua. Niambia ulitumwa kuwasaidia watu jamani, uombe. Kaamka tu kinyonge nyonge, nikaenda hapo sebuleni nikaomba Mungu achia hayo magari. Kesho saa 5 akaniambia yameachiliwa. Ninasubiri lile la kwangu wapi? Mpaka na leo huwa nasubiri. Alafu sikia, saa ile nina hasira na Mungu. Usiku huo nimemaliza maombi, Mungu akaniambia, mimi nilikwambia nitambariki maana ulimuombea, na hii ni mtoto, nitampa milioni 350. Nikampigia, halo, ile hela umemaliza? Baba, kwa kweli niombee tu nipate nitarerere. Nikamwambia utapata milioni 350. Akapata, ndio akaishia moja kwa moja. Mara ya tatu mimi nimeitwa mtu akiwa seliani. Najua tuko live na hata kama huko hapa unaangalia. Ninakudai. Nikakuta mtu amewekewa mipira huku inatoa mingine uchafu, mingine nini, mingine nini. Baba, nakufa. Kaambia ufi. Yesu mponye. Ulinituma kwa ajili yao. Na Yesu akamponya. Bwana asifiwe. Lakini bado na muda. Yesu asifiwe. Walokole wa siku hizi ni wazuri sana akihitaji kitu. Mzee utaahidiwa vitu. Mpaka wewe utaacha maombi mengine uache kushukuru, maana unajua tayari vitu vyote vimekuwa. Kumbe mkora akipata ndo anaishia na anabadilisha simu. Mwambie jirani yako, lakini sisi tunaendelea tu kunenepa jamani. Hatuna wasiwasi. Na tunadunda na tunasonga mbele na injili. Hata tusipokuwa na magari, hata tusipokuwa na vyombo vya injili, hata usipofanya kile ulichoahidi, Mungu wa majeshi ataendelea kutimiza kusudi lake tu. Mwambie jirani yako, kusudi la Mungu halizuiliwi na mwanadamu. Halo? Mungu akiongea ameongea na amemaliza. Mimi nikaendelea tu na kusonga mbele. Siku ya siku nikasikia Tanzania kuna vitu vinaitwa msukule. Nikaambia mke wangu, mimi sio msukule wa kiroho wa watu. Kwa hiyo saa hii ukija tukuombee, tunaingia mkataba mzuri kuliko ule wa mwanzo. Na unaandika. Si unaonanga maandiko ya serikalini eh? Pale mwisho kuna kitu kinaitwa kiapo, eh? Unasema nisipotimiza hayo niliyosema, mali zangu zitaifishwe au nifungwe miaka 10. Kwambia hebu andika. Andika yatakao kukula siku ukicheza na hiki. Sasa unajua hapo ukijikomiti utaogopa eh? Bwana asifiwe. Lakini unajua hivi vitu ni vitu tu vya hapa. Bwana asifiwe sana. Mwambie mtu elewa cha kufanya. Yakobo ameenda amesahau yale yote ya mafungu ya 10 na nini na kujenga madhabahu, akasahau. Biblia inasema Bwana akamtokea Yakobo akamwambia, ondoka urudi kule Betheli ukakae huko na ukamtimizie ahadi uliyomtolea Mungu aliyekutokea siku ya shida yako. Muulize jirani yako, siku ya shida yako hukutokewa na Mungu kweli? Hukutokewa? Hata kama hajakutokea mpendwa, anakutokea kesho.
Usisahau kaenda moja kwa moja. Akikukumbuka na wewe rudi ukamkumbuke, ukatimize yale uliyoahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ni nani atakayekaa katika mlima wako mtakatifu? Ni mtu asiyesema uongo kwa vinywa vyake, asiyefanya hila kwa moyo wake, anaahidi kwa vitu vinavyomuuma na abadiliki. Sema abadiliki. Kama umesema nitamfanyia Mungu hiki, yaani hata kama kinaumaje, unasema nitatimiza tu. Kuna jamaa mmoja kwenye Biblia aliwahi kumwambia Mungu, ukinipa ushindi kwenye hiyo vita, kitakachokutana nami nikiingia compound kwangu, nitakutolea sadaka ya kuteketezwa. Siku hiyo anaingia, binti yake akatokea, dadi, na ndio kalikuwa kabinti kake tu pekee, kama kale kakwangu kanaitwa Joy. Mungu amenikumbuka eti kama hujajua. Mungu asifiwe. Kakaja, Biblia inasema kalikuwa ni kamsichana teenage, kako kwenye miaka ya 10 na kazuri, kabikra kaliyempenda Yesu. Baba akaona akaanguka chini. Kanamwambia, kwa nini dadi unalia? Umeshindwa? Sijashindwa. Ni nini? Na kiapo kigumu sana. Nilimwambia Mungu kitakachokutana na mimi nitamtolea sadaka. Sasa kwa nini ulikuja? Si ungefukuza hata Mungu akakutangulia. Unajua sasa mzee anachangaa nifanyeje? Mchana anamtia moyo, anamwambia dadi, kama ni yule Mungu aliyekushindia vita ulimwahidi, mimi niko tayari kutolewa kafara. Niko tayari. Utakachofanya baba, mwambie Mungu mnipe siku chache, niende na mabikira wenzangu, tuende tukasherehekee maisha tuliyoishi. Tukakae huko tufurahiane, niwaage vizuri, halafu nakuja unitoe. He did exactly that. Mwambie mtu wewe ndio unachezanga na Mungu. Unajua tunacheza eh? Unaahidi vitu na uko hapa tu na kichwa ndio imekuwa ngumu. Maana umeahidi hujatimiza na wala una wasiwasi. Nasema ataongea ataenda tu, tunabaki na baba yetu. Kwani ninawabeba au ninambeba? Utabaki naye. Hebu shika kichwa angalia kama imekuwa laini au ni ngumu kama vile. Yesu asifiwe. Akamtoa. Mwambie jirani, jua cha kufanya wakati wa majira mapya. Glory to God. Elewa ufanye nini. Ibrahim, Biblia inasema akatoka wakati wa majira, akajua umefika, sio wakati wa kudelay tena. Unajua kuchelewa kwake, sikia, kulitokana na huyu mzee. Unajua jina Tera, Tera maana yake ni delay. Muulize jirani, wewe unaitwa nani? Juzi tulikuwa na ibada ya kushughulikia majina kanisani kwetu. Tuliandika majina mpaka kwa babu unayekumbuka. Unaandika yote, tunashughulika. Maana wengine hapo kinachokufunga ukijui, na huyo mtu umjui. Alishakufa siku nyingi sana, hata hujawahi kumuona, hata baba yako hajamuona. Bwana asifiwe. Na amefunga hatima yako, na uko hapa unaombaga na mambo hayaendi. Tera, mtu wa kuchelewa. Sema delay. Sema kuchelewa. Ameondoka, wamefika Haran, anamwambia hebu kijana, hebu tukae hapa kidogo. Kidogo kidogo, imefika miaka mingapi? Mungu akaona hebu huyu mzee ni muondoe, maana Ibrahimu hatafikia hatima yake. Ameondoka Ibrahimu, sikia, akaanza safari na mke wake na Lutu. Sema amina. Naye Ibrahimu, tulikuwa mstari wa ngapi? Wa 4. Akaondoka. Amen. Na akaondoka na nani? Na ndugu yake Lutu na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipoondoka Haran. Alikuwa mtu wa miaka 75. Hebu nenda mstari wa 6. Mstari wa 6. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa More. Na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Mstari unaofuata wa 7. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi. Naye huko akafanya nini? Naye huko akafanya nini? Wote tunasoma, si iko huko?
Akafanya nini? Akafanya nini? Akamjengea nani madhabahu? Bwana aliyemtokea. Na mstari wa 8. Haya tusome 1 2 3. Akapiga hema. Endelea. Akafanya nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Abraham knew what to do. Alijua nikitoka kitu cha kwanza ninajenga madhabahu. Amefika kwenye mwaloni wa More, akakaa pale akajenga madhabahu. Mwambie jirani yako, Mungu atembeangi na wajinga. Mjinga ni nani? Anasemanga moyoni mwake hakuna Mungu. Kinywani anasema raba babosh, moyoni. Ndio maana sasa sadaka, tukiongelea sadaka, mioyo inajikunja, inakuwa korosho. Mioyo inakuwa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mpaka saa hii kuna watu hawajui watatoa sadaka shilingi ngapi. Maana wewe unaendanga na upepo. Vile akili yako itakavyokuambia ndivyo utakavyofanya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake alipojenga madhabahu alitoa nini? Dhabihu. Madhabahu sio kitu cha display. Ni mahali pa kutolea dhabihu. Dhabihu ni sadaka inayouma. Kama ulikuwa hujui maana ya neno dhabihu, mwambie mtu dhabihu maana yake ni sadaka inayouma. Hiyo ndio inaitwa sacrifice. Kuna offering na sacrifice. Offering ni nini? Ni sadaka. Offer kwa Kiingereza, wale ambao wanasomanga, what is an offer? Ni kitu chochote unaweza ukasikia kuna offer hapo. Ukinunua sambusa mbili unapewa offer. Ni kakitu tu, ni kama katibu. Ni kitu ambacho hakiumi. Ni nyongeza tu. Na watu wengi wanakujanga mbele za Mungu na offerings. Anamwambia Mungu, asante umenishibisha na familia yangu. Hebu chukua hiyo buku uangalie huko kuna nini ya kula wiki hii yote. Tutakutana tena Jumapili Mungu. Hivi unafikirianga? Siku moja nilikaa nikajiuliza, hivi kama tungekuwa tunamnunulia Mungu chakula. Yaani umnunulie Mungu wiki hiyo hali, si ndio eh? Ili mkutane Jumapili akubariki tena akiwa na nguvu. Sadaka yako ingemlisha Mungu nini? Hata angeamua wiki hiyo hale miogo tu. Isingefika Jumatano. Hata angeamua basi kwa hii hali iliyopo, acha nile tu nini? Itamfikisha Jumapili. Mwambie mtu, hebu acha huu mchezo bwana. Ibrahimu alipojua cha kufanya akatoka. Alipotoka akajenga madhabahu. Akaondoka tena akaenda mbele kidogo. Biblia inasema akajenga tena nini? Madhabahu, akaliitia jina la Bwana. Mwambie mtu, fahamu cha kufanya katika wakati wa majira mapya. Glory be to God. Elewa cha kufanya. Kwa nini anamjengea Bwana madhabahu? Ukisoma historia ya Ibrahimu, Ibrahimu alilelewa katika nyumba ya ibada za miungu. Yoshua mlango wa 24 mstari wa 2, Biblia inasema, nanyi mwajua baba zenu. Nanyi mwajua nani? Baba Tera, baba yenu, ndiye baba yake Ibrahimu na Naori. Akafanya nini? Alikaa ng'ambo ya mto, nao wakaabudu miungu. Na huyo kijana, sijui ni kijana au ni baba anayetuma Biblia maandiko, anaenda taratibu. Ajitahidi kwenda haraka haraka. Yesu asifiwe. Anasema alikaa ng'ambo ya mto akaabudu nini? Sema miungu. Huyo ni nani? Anaitwa baba yetu Tera, ndiye baba yake Ibrahimu na Naori. Alikaa ng'ambo ya mto akaabudu miungu. Tulikuwa Joshua 24, inawezekana ndio maana haijarushwa huko. Mimi ninaendanga faster faster, na wewe unatakiwa uende faster. Mwambie jirani yako ongeza gia.
Kwani saa zote huko mlimani tu unatembelea namba moja? Si tukinyooka unaweka 5. Bwana asifiwe. Umeona hapo eh? Aha. Inasemaje hapo mstari unaofuata?
Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine.
Wakaitumikia miungu Endelea.
Mingine. Mstari wa 3, nami nikamtwaa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto.
Nami nikamtoa nani? Ibrahim baba yenu kutoka ng'ambo ya mto. Alipomtoa Ibrahim baba yetu, sikia, amekuja na DNA ya kuabudu miungu, lakini ametengwa. Sasa kuna vitu anatakiwa afanye, hawezi kuabudu miungu tena. Akaenda kumtolea Bwana Mungu wa mbinguni dhabihu, akabadilishiwa jina, akaitwa Mungu wa Ibrahimu. Sema amina. Unataka Mungu abebe jina lako, fahamu cha kufanya. Na cha kufanya kwanza, ukitoka toa dhabihu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Ibrahim akatoka akajenga madhabahu. Glory to God. Anataka kujitenga na hii miungu. Unajua Ibrahim alistruggle sana kuliko watu wengine ili aitwe baba yetu wa imani. Kitu cha kwanza ukisoma maandiko, Ibrahimu alioa akiwa mtu wa miaka 70. Mwambie jirani yako, jamaa tu alikuwa anatafuta. Siongee na mtu, kwani mmekasirika? Mwambie alikuwa tu anatafuta msichana. Miaka 70. Si hata nyie mlio na 37 hapa mjipe moyo. Ndio umepita tu nusu ya mzee. 70. Biblia inasema Ibrahimu akaoa mtu wa miaka 70. Kwa nini? Roho ya Tera ya kuchelewa imemkalia. Na unajua ukiwa umekaliwa na roho ya kuchelewa, ujuagi umechelewa. Angalia watu wengi waliochelewa, ukiongea nao wanaona wako sawa. Kwanza mimi niko kwenye time kabisa, lakini umeshachelewa. Mwangalie mtu, mwambie changamka, sije ukamkuta babu. Mungu asifiwe. Ameoa mtu wa miaka 70. Hata Sara ninampigia saluti. Na yeye sijui alikuwa amechelewa wapi. Maana na yeye ana miaka 60. Inaonekana kwao hiyo roho ilikuwa inafanya kazi. Mungu asifiwe. Unajua mara nyingi, sikiliza, unakutana na mtu unakuta kinachokutesa ndicho kinacho. Na watu wawili wakikutana wa namna hiyo wana vita kubwa sana. Mna vita vinavyofanana. Omba sana mwenzako msifanane vita yenu. Yesu asifiwe. Amechelewa, ameoa miaka 70. Na wameanza safari. Haleluya. Akiwa na 75 wameanza safari ya kutoka kujitenga na madhabahu. Wameendelea. Amekuja kupata mtoto akiwa na miaka 100. Akasema hatimaye. Hatimaye. Unasikiaje madam? My dear. Sijui alikuwa anamuitaje. Ana wakizeekaga hata sijui kama wanaitana majina mazuri. Akamwambia aisee, tumepata. Miaka mingapi? 100. Katoto kamechomoka nako kamebeba uzito. Mama ana miaka 90, mzee ana 100. Biblia inasema Isaka miaka 40 hajui kama mwanaume anaoaga. Mzee akaona yule mnyama aliyekuwa ananifukuza, mbona anamfukuza huyu kijana? Akaita mtumishi, hebu njoo. Akamwambia sasa umeona jamaa amegonga 40. Anayenifuata huyu ataoa akiwa na 70. Hebu kamtafutie mke. Akaenda akaletewa nani? Anauliza Isaka, unasubiri nini? Kwani kuna haraka gani? Baba aliniambia alioa na 70, mimi nimezaliwa akiwa na 100. Kwani mimi sijachelewa? Unajua ukizoea kuishi katika environment ya kuchelewa, unazoea kuchelewa. Mwambie jirani yako usizoee kuchelewa. Pambana na hiyo roho.
Mungu asifiwe. Pambana na nini? Na hiyo roho. Kataa kabisa kuchelewa. Kataa. Akaoa msichana mzuri anaitwa Rebeka. Rebeka akaja akaingizwa kwa neema ya mama anaitwa Sara, akafunikwa roho ya utasa. Walipiga na wao walijitahidi miaka 20 wanasubiri mtoto. Akiwa na miaka 60 ndio alifanikiwa. Na Biblia inasema Isaka akaombea mke wake, Rakababoshi, wewe roho uliotoka kwa mamangu, roho ya utasa. Wewe unafikiri aliombaje? Wewe unafikiri maombi ya kuombea mke apate mtoto ni maombi ya nusu kikombe? Ni unapiga maombi full na overtime. Unaomba, kaomba, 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 akaomba. Biblia inasema naye Mungu akamsikia Isaka, akampa mke wake Rebeka kupata mimba. Haleluya. Hey, akasema kweli. Sasa hii vita tutaendelea nayo hivyo hivyo. Inaendelea. Mwambie jirani yako haijaisha. You have to be ready to fight. Lazima uwe tayari. Kuna vita ambavyo haviishagi kwa siku moja. Mungu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Ibrahimu akaelewa, akatoka. Alipotoka akaanza kutoa dhabihu. Ibrahimu alifanya kazi kubwa sana. Anashindana na hizi nguvu ili zisitese kizazi chake. Zilitesa tesa kidogo, lakini angalau alifanya kazi. Muulize mtu, wewe unafanya nini? Elewa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Rama shaka ya katayas. Libri kasanda. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu. Subiri, kina Ibrahimu na wengine wamekaa tu bado. Simameni basi. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru maana unaniingiza katika majira mapya. Katika haya majira, Mungu, fungua ufahamu wangu niweze kuelewa nipasayo kufanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ninachotakiwa kufanya, kama ni kutoka, Mungu nipe kutoka. Kama ni maombi, Mungu nipe kuomba. Achilia roho ya neema na maombi juu yangu ili nikayaendee haya majira mapya, nikaingie kwenye hatima yangu kwa jina la Yesu. Kila roho ya kucheleweshwa ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kila roho ya kuzuiliwa ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kila vizuizi, kila nguvu zinazofuatana nami, roho za mababu za kucheleweshwa, roho za mabibi za kucheleweshwa, katika jina la Yesu ninaziharibu, ninazivunja, ninazipiga kwa nguvu ya damu ya Yesu. Wewe roho ya kucheleweshwa, umenichelewesha sana. Kila nikiomba na kusubiri ninaona mambo hayaendi. Kwa nguvu ya jina la Yesu ninakupiga, ninakupiga, ninakupiga. Hebu kwa dakika chache pigana na hiyo nguvu kwa jina la Yesu aliye hai. Watu wengi hatuko mahali tulipotakiwa kuwa. Hiyo biashara haipo mahali ilipotakiwa kuwa. Hiyo kazi haipo mahali ilipotakiwa kuwa. Haupo mahali kielimu ulipotakiwa kuwa. Kuna nguvu inayokuzuia, kuna roho inayokuchelewesha. In the name of Jesus, ninatamka sasa kupenya. Ninanena kupenya, ninanena kupenya, ninanena kupenya. In the name of Jesus. Rakamashanda. Endelea kuomba, jiombe, jiombe, jiombe. Tuna dakika mbili au tatu. Hebu omba kwa jina la Yesu aliye hai. Hapa unashughulika na mambo yako. Unashughulika na mambo yako. Unashughulika na mambo yako. Unashughulika na mambo yako. Wewe unajua ni wapi unapochelewa. Unajua ni wapi. Unajua ni wapi. Unajua ni wapi. Lakini Mungu wa majeshi yuko hapa akusaidie ili utoke kwa jina la Yesu aliye hai. Ibrahim alijua ya kwamba ninatakiwa kutoka. Ninatakiwa kutoka ili mambo yangu yabadilike, Ili mambo yangu yabadilike, ili mambo yangu yabadilike, ninatakiwa kutoka. In the mighty name of Jesus, ninaamuru ukatoke leo, ukatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Inawezekana umerudi nyuma, ulikuwa na biashara zote umefunga, umekuwa mtu wa huzuni, moyo wako umeendelea kuumia. Leo hii Mungu anaenda kukuletea a comeback in the name of Jesus. Unaenda kurejea, unaenda kurejea, unaenda kurejea, unaenda kurejea katika jina la Yesu aliye hai. Rakababosekete leketelebobo sakayanda lemasatarapopoposa lekerabasanda rikoribabowosa likorababababoseke likoriandarabasanda kwa nguvu ya jina la Yesu aliye hai. Karabo sandorobo zeketelebos. Vunja hiyo roho ya kuchelewa. Wengine tunachelewa sana, hata wengine sasa hivi ndio unasoma ukiwa mtu mzima, maana kuna nguvu iliyokuwa inakuzuilia kusoma. Kwa nguvu ya jina la Yesu ninaachilia breakthrough, ninaachilia mpenyo, ninaachilia mpenyo, ninaachilia mpenyo, ninaachilia mpenyo, ninaachilia mpenyo. Ule utando ukaondolewe, kile kizuizi kikaondoke in the name of Jesus. Shakakarabashanda likelebereberebo. Ninasikia Mungu akisema unainuka tena. Unainuka, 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 unainuka. Wewe ambaye ulikuwa umeshuka, umefikiria umefika mwisho, umefikiria dunia yako ndio unaishia hapo. I want to tell you in the name of Jesus, you are coming back kwa jina la Yesu aliye hai. Sharababababosaka likaramashanda. Hebu Mungu akupe ufahamu, Mungu akuonyeshe cha kufanya kwa jina la Yesu aliye hai. Ibrahim alijua cha kufanya ni kutoka, na alipotoka akajenga madhabahu mbili, akamtolea Bwana dhabihu na akajitenga na zile nguvu za baba yake. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakutenga na hizo nguvu, ninakutenga na hizo nguvu. Hiyo madhabahu ya babu, hiyo madhabahu ya baba, hiyo madhabahu ya mama, madhabahu za wazazi wako, vizuizi kutoka kwenye jamii yako, kwa damu ya Yesu ninazivunja, ninaziharibu, ninakutenga nazo katika jina la Yesu. Penye giza uanze kuona njia, penye giza uanze kuona njia. Nasema uanze kuona njia, uanze kuona njia, kuanze kuona njia. Nasema uanze kuona njia. There is a way, there is a road. Shanka ya katarabazaka liketereboza. The storm is over now. Nasema kila kibunga kinapita, ule utando unaondoka, ule weusi unaondoka. Kwenye giza ukaone mlango wa kutokea, ukaone mlango in the name of Jesus. Mungu akufungulia mlango. Inua mikono miwili juu, sema katika jina la Yesu. Sema kwa nguvu, katika jina la Yesu. Kila kizuizi nipishe, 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 nipishe katika jina la Yesu. Amen. Pe Yesu makofi mengi.